Walillahi alhamdu wal minna, na naona mpaka hapa tulipofika, yani mambo ni mengi na fawaid pia ni nyingi. Kama tulivyoanza na nukta ya kwanza tulijadili masala ya kujitayarisha na ni vipi tutatumia mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa minajili ya kutunufaisha sisi. Nukta ya pili tuliyojadili ilikuwa ni vipi tutatumia zile khairat ama zile fawaid ambazo ziko katika zinapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na alhamdulillah tumejaribu kuzungumza kadri tuwezavyo. Nukta ya tatu ambayo ningependa tuhitimishe nayo kikao chetu cha leo ni kwamba vipi tutadumisha yale ambayo tulikuwa tukiyatekeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuyaweze kuyatekeleza katika maisha yetu. Maanake tunavyoelewa kwamba Ramadhani la shaka ni siku za kupita, siku chache, siku 29 ama siku 30. Lakini sasa tuko na maisha baada ya Ramadhani. Mambo gani ambayo yanaweza tusaidia ili tudumishe yale ambayo tulikuwa tukiyatekeleza? Alhamdulillah tumejipinda katika ibada, tumefunga saumu na tunataraji kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atafanya nini, atazitakabali. Sasa ni mambo yapi ambayo yanaweza kutusaidia ili tuweze kudumisha yale ambayo tulikuwa tukiyatekeleza ndani ya Ramadhani na tuyatumie katika maisha yetu ya kila wakati?
Naam, mimi ningependa kusema kwamba alhamdulillah sisi tuko kwa kumi la mwisho la Ramadhan, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizidisha kasi zaidi katika
Naam.
Allahumma salli wa sallim
kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, na sana sana kwamba wale walikuwa hawakufanya amali nyingi kabla Ramadhan, na kidogo alhamdulillah wakaweza kuswali tarawih, wakaweza kufunga vizuri, wakaweza kusoma, wanahitimisha Qur'an sasa mwisho mwisho, na labda katika fikra zao wanaona kwamba baada ya Ramadhan huenda ikawa ni uzito kwao kuendelea ile ile pesa waliokuwa nao.
Naam. Naam. Naam.
Sasa mimi ningependa kutoa nasaha kwamba huu kumi la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan tujaribuni pale tutakapoinuka kula daku, yani tuchukue hata kama ni 5 minutes tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila usiku wa mwisho, kila siku hata kama si Ramadhani, huwa anashuka na anamuuliza mja wake
Naam.
katika mpingo wa kwanza
katika mbingu ya kwanza, nani mwenye kutaka msamaha, nani mwenye kutaka haja yoyote ambayo naweza kuwapatia.
Naam.
Sasa hii ni fursa adhim, hasa hasa kijana, kwamba muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, fungua moyo wako kwake kwamba ya Allah, nimeweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, nimeweza kuomba tauba, nimeweza kufanya mambo yalikopo sikufanya mimi kabla Ramadhani, na kuomba ya Allah yani
Naam.
nidumishe ibada.
nidumishe katika hii ibada,
Naam.
Kabisa.
na huenda kwa hii dua umeomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akakukubalia.
Kuongeza point yako Sultan, ni point ambayo umetaja ni point ambayo ina uzito.
Naam.
Miongoni mwa zile adhiya ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba hasa akiwa katika sujud
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Assalamu alaikum.
ni Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi.
Thabbit qalbi.
Sasa ala dini. Sasa neno ambalo tunafaa kulipigia mstari ni katika ili thabbit qalbi, yani dumisha imani wangu katika imani.
Dumisha kabisa.
Sasa hii dua tukiomba kila mara na hasa tukiwa katika sujud ama tukiwa katika zile nyakati ambazo dua zinatakabaliwa, la shaka kwa rehema ya Mwenyezi Mungu atatuafikia katika
Kabisa.
Naam,
Mimi kuna nukta nakumbuka Brother Ibrahim alivyotaja mwanzo kuwa Waislamu wengi hudhani kuwa wameanza vibaya basi yani kuisha. Kuna msemo mmoja ninakumbuka wazungu wasema, "It does not matter how you start a race but how you finish it."
mata
Haijalishi yani wewe umeanza Ramadhani yako vipi, pengine ulikuwa umesleki kidogo, uswali vizuri, lakini angalia rahma Mwenyezi Mungu, zile siku 10 bora ameweka mwisho. Ikiwa zile siku 20 za mwanzo wewe ikiwa yani hujafanya ibada ya kutosha nini, 10 za mwisho yani waweza kurecover yani ukafanya juhudi yako yote, yani ikawa ni mwenye kuomba rahma, mwenye kuomba tauba, istighfar. Zile siku 10 ni ukajaribu kufanya khairat, pengine kuna organization nyingi za vijana ambao siku hizi ziko magroup wanafanya khairat tofauti tofauti,
sahihi,
tofauti tofauti.
ukajaribu kutoa mchango wako ama kufika pale kutuma pesa, yani ile uwezo wako, au hata kuonyesha mabosi wako wengine, pengine wenzako pia. Huwezi jua ile khairat ndogo ile ukaidhania ni ndogo, ikawa
ikawa na mizani.
Na natija kubwa kabisa.
na mizani kubwa yani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar. Sahihi,
Kabisa. Nafikiria
Na pia yani tukitaka kudumisha yani baada ya Ramadhan ibadat, tujiwekee targets fulani kuwa katika hii mwezi wa Shawwal pengine mimi nataka niwe nimesoma Quran nusu pengine, hata kama yani ile time itakuwa si kama ile Ramadhan free time, lakini unajipangia kila siku wakati fulani lazima mimi nisome juzu moja ya Quran, na liwe liwalo, yani liwe liwalo, mimi kazi zote nitaacha, Mimi na Qur'ani yangu, because wewe uko na target yako na lazima ifikishe by the end of the month.
Naam.
Kabisa.
Sahihi. Na katika hii nukta ya kwamba baada ya Ramadhan kama mtu amejizoesha, yeye alikuwa katika Ramadhan yuwasoma Qur'an, alhamdulillah. Mara nyingi utaona ni watu wanakuwa na time nzuri katika Ramadhan kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Ramadhan misahafu inafungwa, imeregeshwa
Shafungwa.
Inaregeshwa kabati.
kwa yasikitisha. Lakini ningependa ni vile naamini kwamba wanaotazama wingi ni vijana. Niliwahi kuona application nzuri sana ambayo inasaidia watu kuhitimu yani mushaf au Quran, inaitwa Khitma au Khatma kwa Kiarabu, Khatma au Khitma. Ukisearch kwenye App Store ama kwenye Play Store unaweza kupata, inaitwa Khitma
Inaitwa Khitma.
Tutawekea kwenye link chini pale.
au Khatma. Naam, inshallah pengine tutaweza tukawekea kwenye link. Naam. Kwa hivyo hii application kila siku inakutumia reminder. Kwanza inakuuliza pesi yako ni ipi, waweza kusoma kwa kiasi gani, kisha kila baada ya muda unaletewa reminder, hujasoma bana, hujasoma bana, una kitu fulani, una kitu fulani.
Mashaallah.
Kwa hivyo hii ni katika njia ambazo inatusahilishia sisi kudumu na hii taa ya kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika mambo mengi ambayo pengine tunaweza kuyataja katika kikao hiki, kudumu na a'mal baada ya Ramadhan. Wallahi, ukiweza wewe ukajiona kwamba umedumu na a'mal baada ya Ramadhan, jua kwamba hii ni dalili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubali Ramadhani yako.
Kabisa.
Maana ikiwa wewe utakujua kwamba Ramadhani yangu imekubaliwa au la, angalia baada ya Ramadhani hali yako ikoje. Je, umeendelea na zile ibadat ambazo ulikuwa ukifanya katika mwezi wa Ramadhani?
Ama umezigura.
Kabisa.
Ikiwa umeweza kuendelea nazo, basi hii ni sign kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubali Ramadhani yako.
Ramadhani.
Na yasikitisha kwamba wingi utawaona baada ya Ramadhani, ile Idi ya kwanza peke yake tayari watu wanarudi katika maasi.
Sharibu kila kitu.
Yasikitisha kusema la kweli. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani alisifu mwanamke ambaye hali yake ilikuwa ni kama hii aliposema, kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, katika suratul An-Nahl aya 92.
Anakaa
Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja yani mfano huu mwanamke ni kama mfano yule ambaye amefunga kitu fulani, naweza kusema kama nini, pengine kama ufagio labda, sio ama kitambara akafunga kwa muda mrefu, kisha ilipokamilika akaanza
ama labda kitambara amechukua muda mrefu kushona.
Kuchanua.
Kuifungua tena.
kuifungua. Ndio kama sisi hali yetu sisi Waislamu katika Ramadhan, utaona mtu afanya amali, mtu yani katika saumu yake anafanya adhkar, anasoma Quran, anatoa sadaka, analisha maskini.
No.
Ikifika ile Idi ya kwanza anazipromosha zote,
Inakuwa
Zile amali
na nafikiria al-akh Ibrahim, nafikiria kitu muhimu ambacho kitaweza kutufanya sisi tudumu sana katika ibada hata baada ya Ramadhani.
anazipromosha zote.
Kwanza tufanye lillah, tuwe na ikhlas, ile sharti ambayo tulizungumza ya moja wapo ya masharti ya ibada ni kuwa na ikhlas, ufanye Allah azza wa jalla peke yake, kwa sababu yasikitisha, nishashuhudia kabisa mimi mwenyewe, nafikiri labda nyinyi pia mshashuhudia, kuna watu hutoka wanapotoka wakaenda msikiti fulani kwa ajili ya tarawih, qiyamul layl, kwa ajili labda ya chakula ama kwa ajili ya mtu fulani, kuna tajiri labda anatoa pesa, anatoa nini.
Naam, sahihi.
Hii ni kitu ambacho yani hufanyi kwa ajili ya Allah, kwa sababu ukifanya kwa ajili ya Allah, Allah pia atakupatia uwezo pia uendelee kufanya, kwa sababu huwezi kukidhi expectations za binadamu,
Naam, kweli.
La shaka.
lakini Allah vile yeye unamfanyia Allah siku zote, wewe utakuwa katika hali sawa. Alafu kwenye ya pili ni kuwa lazima tutake msaada kwa Allah, kama inavyokuja kwenye Suratul Bakara, ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri wassalah.
Bisabri
Sio lazima tutake msaada kwa Allah kupitia tuwe na subra kwanza, na pia tushikamane na swala. Swala tusiache, kwa sababu tukiacha swala itakuwa tushaingia pahali ambapo siko. Lazima tuwe na subra kwanza, alafu tushikamane na swala, hasa zile swala faradhi, swala tano za faradhi.
Naam, na mimi ningependa tu discuss kwa haraka haraka, yaani hawa vijana ambao pengine tunaweza kusema inapofika ile Idi, iwe ni ya kwanza, ya pili au ya tatu,
Naam.
No.
kwa nini huwa wanakuwa wepesi yani kurudi katika maasi?
Ndio
Mimi naweza sema kwamba kitu ambacho chawarahisishia kufanya maasi yani ile mazingira na wale marafiki.
Naam, Allahu akbar, kweli
Kwa sababu ukiangalia Ramadhan unashikana na wale marafiki ambao wanakupeleka tarawih, wanakupeleka kufanya khairat, wanakufanya yani mpaka wewe mwenyewe unakuwa ni mwepesi sana kufanya khairat.
wanakumbusha sasa time ya swala,
Lakini ukiangalia baada Ramadhan ushawasahau wale marafiki, unarudi kwa wale marafiki wako kabla Ramadhan.
kabisa kabisa.
wenye kumbusha kuhusu marungi na hivi na nakumbuka mmoja alikusema kwamba Allahu a'lam asema ukitaka kujua wewe kama mwezi ushaonekana wa Idi, Sema wewe mtafute Meru tumuulize.
Naam.
Mnafahamu sio? Kwa sababu wao ndio wao wana yani wana hamu watakujua yani mwezi ushaonekana au la.
Naam.
Kwa sababu nini?
Ama
Wajua ile idi ya kwanza tu wataregesha
naam. Siku ya biashara.
Kabisa.
Ni hasara
zile hasara waliopata.
Unajua
Kwa hivyo wewe mpigie tu Meru kama unaye, jaribu, pengine tutaweza jaribu tumpigie, ambie Kitonga vipi mwezi.
mtajua sio?
Shajua
Naam, naam.
Jina. Unajua al-akh Ibrahim, unajua tofauti yetu sisi na masahaba, nimepata kusikia ali mmoja akielezea tofauti ya sisi vijana wa sasa na masahaba. Mashallah, masahaba sisi tunawatambua hata baada ya miaka 1400 iliyopita, kina Abu Huraira, kina Abu Bakar Siddiq,
Naam.
Ibn Abbas.
kina Khalid ibn al-Walid, ni watu ambao walikuwa wanaitaka pepo peke yake, sio wanaitaka peke yake, hawana haja ya dunia.
Allah. Allah.
Lakini tukijiangalia sisi sasa hivi tunaitaka pia ile pepo.
Lakini dunia pia hamu.
Lakini dunia pia,
Dunia inakuja mwanzo, lakini ile pepo pia twaitaka. Tumeweka ile pia, sio tutaka pepo peke yake, ile pepo pia twaitaka. Na hiyo ndio tofauti sisi moja kubwa kati ya sisi na masahaba, ni kuwa wao hawakutaka chochote katika hii dunia. Walikuwa wakweli na Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa wakweli katika ahadi zao, walikuwa wakweli na wao wenyewe wanajua katika mioyo yao walitaka kitu fulani, sio kuweka fake, unaweka fake kwa ajili ya kitu fulani kuonekana muonekano wako, la, lazima kwanza uwe mkweli na wewe mwenyewe, kwa sababu huwezi mdanganya Allah, sio
La shaka.
bali insanu ala
utatudanganya sisi, lakini nafsi
Ala
nafsihi basir.
Hata kuna mmoja nilimsikia mimi asema wale salaf miezi 6 ni Ramadhani imeshapita miezi 6, alikuwa wakilia wakipeana mkono wa tazkia,
basira uwezi.
naam.
na 6 months before Ramadhani walikuwa washaanza kujitayarisha na huu mwezi. Sasa yani ukiangalia
Na 6 month baada ya Ramadhani kuisha,
Baada ya Ramadhani
walikuwa ndo wakilia.
naam,
ili Allah atakabali zile amali zao.
Sasa ukifanya fast forward kuangalia wakati wetu wa leo, yani ni masikitiko ukiangalia social media, pengine hesabu ya kwanza pili mpita, utaona jamaa ameandika 2 down 28 more to go.
Kwa hivyo ni kuhesabu siku tu.
Uhesabu yani zipite yani katika
ziishe.
Ndio watu fanya istihza wallahi.
mambo yake yani.
Ona
Na yani unajua pia ni muhimu vile, naamini kwamba wengi wanaotazama pengine ni vijana ambao yani nafsi zao ni dhaifu, pengine mtu yuwataka
Naam.
kabisa
kubadilika, lakini pengine mwelekeo ndo hana, unafahamu sio?
kabisa
Na ningependa kusisitiza nukta ya Akh Sultan aliposema kwamba katika huu mwezi wa Ramadhani jaribu hii relation yako na Mwenyezi Mungu yani uiboreshe,
Ni bora.
Naam.
hususan katika dua.
Naam.
Maana pengine mtu katika siku zingine alikuwa hawezi kuamka qiyamul layl, pengine yeye akiamka ni time ya fajr.
Naam. Ndio.
Sasa Ramadhan wengi wetu watuamshwa ile kula daku, kwa hivyo waweza kupata ile time kabla ya daku, ule wakati uliotajwa katika hadithi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anashuka katika mbingu ya kwanza na kuuliza watu wana mahitaji gani.
Naam. Naam.
Jaribu muda ule ujiweke kando na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umuombe akupatie thabati.
Sawa.
Wallahi mimi nasema ikhwa, hakuna kitu kama dua. Wallahi hakuna kitu kama dua.
Dua ndio silaha.
Unapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlas na Mwenyezi Mungu akafahamu akajua ile nia yako kweli wewe atakujibadilisha, wallahi utaona maajabu.
kabisa, kweli kabisa
Atakuwafikia.
Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akudumishe katika amani.
Naam.
Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mueleze kama vile unavyomshtakia rafiki yako, bwana mimi nataka kubadilika lakini siwezi. Mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umueleze hivyo hivyo, ya Allah, mimi najaribu kadri ya uwezo wangu mimi kujibadilisha lakini siwezi, mimi na
Naam.
kabisa
upungufu fulani. Mweleze kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utaona athari yake baada ya Ramadhani inshallah.
kabisa. Na kama ulivyosema kuhusu fadhila za dua, tukiangalia hata kwa Rasulullah, tukiangalia katika vita vya Badr, walikuwa watu kidogo 300 kwa 1000 wa Makuraish, na dua ndo ikafanya Allah akamsaidia.
Kabisa
Tukiangalia kwa Nabiullah Yunus kabisa, tukiangalia kwa mitume wote, yani Yaqub, ushaona dua kabisa ya Nabii Ibrahim.
kabisa, dua Nabii Ibrahim
Kwa hivyo yani tukithirishe katika dua, kwa sababu dua kama unavyosema watu hutikisa milima, sio?
sahihi,
Allah Azza wa Jalla ametupatia ibada kama hii, kwa lazima tuifuatilize kama Waislamu
La shaka, na jambo ambalo pia lazima tuzingatie ni kwamba nafikiri imekuja katika hadithi kwamba janna imezungukwa na makahi, yani mambo ya kuchukiza. Ili kufikia upate janna itakuwa lazima tujipende nafsi zetu, na bila shaka nafsi zetu siku zote ni lazima tuwe juu ya nafsi zetu ili tuweze kufikia
mashahawat. Yasemaje ile hadith kwamba
hudhifatil janna bil makarih, unaona, hudhifatil nar bishahawat.
bil makarih, naam, na nar shahawat, naam.
Sasa haya ndiyo mizani ambayo tunafaa tufanye nini, tuyaweke katika maisha yetu siku zote, kwamba tujue ili tufikie janna lazima tu sacrifice at whatever cost.
kabisa.
We imagine kama unaweza ukaamka usiku, umeacha usingizi wako ukaamka hata kama ni nusu saa peke yake, Ukasimama ukaswali ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ukafunga hata kama ni siku ya yaumul arbia, yaumul khamis na yaumul ahad, ukafunga kwa ajili ya Allah, yaumul ithnain, kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Alif الاثنين.
La shaka yani katika haya hatusemi kwamba ndio itakuwa ni sababu ya wewe kupata ibada, lakini itakuwa tutarudi katika ile nukta ya kwanza kwamba tutakuwa minal muhsinin,
Allahu
Bora tafuta rahma.
wale ambao tunafanya amin, wale ambao tunajitahidi ili tufikie malengo yetu.
nzuri tujalie. Naam. Naona muda umeisha na kuna nukta muhimu nilikuwa nataka nitaje kabla kutufungia inshallah.
Naam. Naam.
Kufunga sita
Naam, sita tushawal.
Kweli muhimu sana.
Shawwal. Hii ni sunna ambayo watu wengi wamegura, na ukijaribu wewe kuianzisha katika maisha yako, wallahi utaona impact yake.
Naam.
Maana wewe umetoka katika mwezi wa Ramadhani, pale pale ukawa na Eid siku moja, pale pale ukaanza kufunga ile sita ya Shawwal. Fadhila yake ni kubwa sana, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni kamba
Naam.
Allahumma salli wa sallim.
amefunga adahar. Adahar ni mwaka mzima, na ukipiga
Naam.
Allahumma.
mahesabu utaona kwamba kweli yani ile siku 30 za Ramadhani na siku sita inakuja vile vile yani
Kwa mizani ya ajira.
kwa mizani ya ajr.
Naam.
Kwa hivyo tujaribu sisi kama vijana, sisi tunaona kwamba hii sita ni ya wazee, sisi tunaona hii sita ni wazee, na kuna mentality mbaya, watu wanasema kwamba ukianza kufunga sita hufai kuiacha.
La shaka mara nyingi tena wale.
Hufai kuwa sasa
Nani anakuambia maneno haya?
Naam, subhanallah.
Na kuna wengine wanasema ukianza sita lazima iwe mfululizo, Sheikh. La, ulama wamesema kwamba unaweza ukafunga kadri ya uwezo wako, muhimu tu ile sita
Sikupite.
iwe katika mwezi
isikupite.
Naam.
Na kuna wasichana pengine pia wampata mentality vibaya kwamba sita ya Shawwal ni lazima wewe kwamba yani pengine yani wadaiwa katika Ramadhani.
Ramadhani la
Sasa huwezi wewe kufunga sita, yani waweza kufunga sita na huko hujakidhi. Ni lazima kwanza umalize ile, kwa sababu ulama wanaotetea kauli hii wanasema ile Ramadhan hujaimaliza wewe, vipi utaruka katika?
umalize ile ibada
sita.
Na ile hadithi nasema kwamba mwenye kufunga Ramadhan kisha akafuatiliza na sita.
Kisha kafuatiliza na sita.
Sasa wewe hujamaliza ile sharti ya kwanza. Kwa hivyo yani ni muhimu kwanza ni watu wawe na ilmu nzuri kuhusiana na masala haya, na watu waulize watu sawa sawa, na tujaribu sisi kama vijana tuanze kuifunga. Ikiwa wewe ni mara kwanza yani hujawahi kufunga sita, hebu jaribu na usijitie taklifu, funga polepole.
Jaribu mwaka jana. Naam.
Muhimu tu ile Shawali isipite, na utaona athari yake inshallah taala.
Isipite kabla hujamaliza. Naam, walillahi alhamdu wal minna. Natumai ndugu watazamaji kwamba tumepata kufaidika na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alitukadiria tuweze kuyajadili. Katika nukta ya kwanza, katika kufanya muraja tulikuwa tumezungumzia ni vipi tutaweza kutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukatumia zile nafasi zetu tulizonazo katika kufanya taati mbalimbali. Nukta ya pili tukajadili kuhusiana na fawaid ama zile fadhila ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na nukta ya tatu ambayo tumehitimisha nacho kikao chetu cha leo ni kwamba vipi tutaweza kudumisha yale ambayo tulikuwa tukitekeleza katika Ramadhani ile mpaka nje ya Ramadhani. Na natumai kwamba yale ambayo tumeafikiwa kuyazungumza hapa Allah tutapata kuyatumia, kwanza sisi kama wazungumzaji na nyinyi pia kama watazamaji, na vile vile pia tunataraji kwamba hii itakuwa ni asbabu ya itakuwa ni sababu moja ama nyingine ya wale ambao walikuwa pengine wako nyuma katika khairat ili kuweza kubadilisha maisha yao. Na mpaka hapa walillahi alhamdu wal minna, tunasema shukran wa jazakumullahu khair.